Ipo stori moja ya kusikitisha ya mwanamke aliyeharibu ndoa yake kwa mikono yake mwenyewe kwa kutembea na mwanaume wa mtu kwa kutarajia kuolewa. Kilichotokea ni huzuni sana. Kuna kauli inayosema bora kukaa pembezoni mwa dari kuliko kuishi kwenye nyumba kubwa na mwanamke mgomvi. Hebu tuanze. Kutokea hapa Kusini Icon, mimi naitwa Bajis Junior. Mzigo unaanza kwa kutuonesha wanandoa wawili, Richard pamoja na mke wake Miwa. Leo anategemea ujio wa ugeni wa rafiki yake Miwa anaitwa Keke. Nyumbani hapa kuja kumuona kunywa breakfast, ila Liche anasema yeye anawahi kazini. Mlango unagongwa, Miwa anaenda kufungua, ni Keke amefika, ila tazama nguo aliyovaa asubuhi kwa ajili ya kujumuika kunywa breakfast. Eh bwana eh. Miwa akamwomba rafiki yake waongee nje kidogo, na wakatoka nje na kumwacha Liche aliyepigwa na butwaa. Miwa anamuuliza Keke, kwa nini umevaa nguo kama hiyo nyumbani kwangu? Keke anasema si nguo ya kawaida tu, isitoshe kuna sehemu anaenda akitoka hapa. Miwa anamwambia hata kama yeye ni mke wa mtu na hapa anaishi na mume wake, ingekuwa yeye angekubali avae hivyo mbele ya mume wake Peter. Eh jamani, mbona unapaniki sana kisa gauni tu? Ndiyo, mimi nimeolewa hapa, hapa ni kwangu, lazima kuwe na mipaka. Basi nisamee, sitorudia tena. Wakaelewana na kurudi ndani. Wakiwa mezani, Miwa ananyanyuka anasema anaenda kuchukua maji, huku nyuma Keke anamuuliza vipi, mbona hujafurahia kuniona hapa? Ingekuwa vizuri ungekaa kimya. Ah, Keke, jana Peter alinipigia simu usiku. Kwa hiyo unasemaje? Kwa hiyo Keke, mimi nishamalizana na Peter na nimeshamwambia aache kuwapigia simu rafiki zangu. Namshangaa Keke, bora ufunge ukurasa na Peter ndio uanze ukurasa mwingine. Mbona mimi nisha move on sasa hivi nina mtu mwingine. Si ati Richi. Mchizi akaguna tu Miwa. Akasema anaenda kuchukua simu yake juu. Keke anamwambia Richi, mbona kanuna au hataki waongee hapa? Na mchizi anamwambia bora anyamaze tu, kama hawezi achukue vitu vyake aondoke nyumbani kwake. Hivi kuna kitu gani kinachoendelea kati ya Keke na shemeji yake Richi? Tutajua tu, hebu endelea kuangalia. Keke anamfuata Richi jikoni na kumwambia upo tayari tuongee sasa hivi? Hivi wewe ni kichaa unataka tuongee hapa? Richi, unitaki mimi hapa kwa nini? Hebu sikiliza wewe, hatuwezi kuongea hapa maana ni nyumbani kwangu. Richi, mimi nimemalizana na mume wangu na sasa hivi nipo huru kuwa karibu na wewe na kupenda. Na mimi nakupenda sana, ila sio ndani ya nyumba yangu, ni huko nje ya ndoa yangu. Wewe ni chizi uelewi eh? Nimemuoa rafiki yako, unatakiwa kuondoka hapa. Sawa, umemuoa rafiki yangu, ila mbona umethubutu kulala na rafiki yake? Hivyo unaweza kutumanage sisi wote? Hebu toka nyumbani kwangu, ondoka. Ni muda umefika wa kumwambia ukweli, yeye sio mwanamke unayempenda peke yake. Ila wewe ndo uliniambia nimwache mume wangu, nimemwacha, iweje wewe unigeuke? Hebu ondoka nyumbani kwangu, toka. Kumbe Miwa alikuwa live mlangoni anasikiliza kila kitu na amegundua BFF wake mkubwa anatembea na mume wake Richi. Keke ni nyoka, anamwambia Richi, si bora umwambie ukweli sasa hivi hayupo peke yake anayependwa na wewe. Yaani nakuapia nitakuua usipoondoka ndani ya dakika chache humu ndani. Nitakusahau kama uliwahi kuwa mpenzi wangu. Hivi Keke anapata wapi ujasiri wa kutembea na mume wa rafiki yake na kuongea kwa kujiamini hivi mbele ya rafiki yake? Hakika kikulacho kinguoni mwako. Miwa akajifungia chumbani huku analia, na Richi anagonga mlango akimtaka mke wake afungue wayazungumze. Anajua amemkosea, ila afungue mlango amweleze kila kitu. Miwa akachukua simu na kumpigia rafiki yake Feti, anataka wakutane waongee, maana hana mtu mwingine wa kuongea naye. Richi anamlalamikia Kiki, alimwambia msubirie na sio kumwambia haraka. Richi, tumeonana kwa muda mrefu sana Richi. Mume wangu hayupo, sitaki tutumiane kwa siri. Wewe ni rafiki yake mkubwa, wewe ni mwaminifu zaidi kuliko mimi. Wewe una wazimu wewe. Wewe ni msichana kichaa. Je, unajua hilo leo? Na hiyo ni kwa sababu maisha ni ya ubinafsi wakati mwingine. Na sawa na sisi kuwa binafsi pia. Unamaanisha nini? Unajua, najua umekuwa ukilala na wanawake wengine. Je, ungependa nimwambie kuwahusu? Usithubutu. Upaswi kufanya hivyo. Sasa unacheza kwa sheria zangu, utaona. Miwa amekuja na rafiki yake Efeti na kumwambia mwambie ukweli kama yeye anajua kinachoendelea. Efeti anashangaa tu. Miwa anamwambia Kiki anatembea na mume wangu. Kiki huyu huyu wetu au? Ndio yeye, nimegundua leo. Efeti akaunganisha doti na kusema ni kweli, maana siku za karibuni amebadilika sana. Isitoshe hata simu yake ameweka password, kitu ambacho sijawahi kuona kabla. Na alikuwa ananiaga anaenda vacation pia, na safari nyingi za ghafla. Nikajua yuko anapita, kumbe mume wako. Miwa akavurugwa sana kusikia habari hizo, ila Efeti akamtia moyo kuwa kwa hili atakuwa pamoja naye. Miwa akarudi nyumbani na Licha anamwambia niko tayari kujibu kila kitu, ila tunahitaji tu kukaa chini tafadhali.
Miwa anasema hii imekuwa ikiendelea kwa muda gani? Baby, usiniite hivyo. Umepoteza leseni yako kuniita hivyo. Jibu maswali. Chizi akamjibu miaka miwili, miaka miwili, miaka miwili ya kunidanganya, miaka miwili ya kulala na rafiki yangu, miaka miwili ya kunichoma kisu mgongoni. Baby, sikiliza, sio hivyo kama Lichi. Haya, umenifanya nifikiri kwamba unamchukia Kiki, lakini kwa mtazamo wa nyuma humchukii. Hukutaka tu nishuku chochote. Mistake ilifanyika. Sehemu gani? Kumchukua likizo au kulala naye? Haya, unapaswa kujionea aibu. Kudanganya kama sio kosa. Mke wangu, sikukupoteza, tayari nimesha kupoteza. Tafadhali, tafadhali. Wakati nilisema upaswi kunigusa, samahani. Miwa anapanga nguo zake, ila Lichi anamuomba msamaha yaongee, ila Miwa anamwambia wewe ni mwongo, wewe kunidanganya mimi na kufanya ni mpumbavu, ni muovu wewe, ni mpumbavu. Pia nilifanya mema pia waifu, wewe ni mjinga, ninakutunza. Nilifanya maisha yawe rahisi kwako. Ni kwa mema na kuachia nyumba, maana msichana wako amekuja kudai nyumba yake, hivyo siwezi kuchanganyika na nyie nguruwe. Efeti amekuja nyumbani kwa Kiki na kumlaumu kwa unyama aliofanya kwa rafiki yake kipenzi Miwa. Tena amethubutuje kutembea na mume wa rafiki yake, ila Kiki anaonyesha kutojali chochote. Anasema kwa muda alikuwa naye, hivyo yupo tayari kumwacha kutokana na kwamba analamba asali, hivyo kanogewa, maana anampenda sana, amekuwa akimletea zawadi, wanaenda vacation, anathubutu vipi kumwacha? Labda Miwa amwache yeye, ila sio yeye. Kiki alipoona Efeti anamsupalia makavu, akamtimua nyumbani kwake. Licha anampigia simu Kiki, imetosha kwa drama zake. Ameshindwa kumvumilia, akiona anaharibu ndoa yake, ila Kiki anamwambia hapa bado, mbona nitahakikisha nasambaratisha ndoa yako? Umesahau tulishapanga afahamu ukweli wote, na wewe ulinihakikishia tutaishi wote watatu. Wewe sasa hivi uogope, nachomsifu yeye ni jasiri. Ingekuwa mwanamke mwingine sasa hivi kashakuacha, ila yeye yupo hivyo. Fanya ujuavyo, mimi nakuja kuishi humo humo ndani, sijali chochote kile. Licha alivyosikia hivyo akachoka kabisa, maana Kiki ni pasua kichwa tayari. Miwa yupo jikoni, anakuja Licha na kumuomba wazungumze kidogo. Anamwambia Kiki kaachana na Peter na hana sehemu ya kwenda kuishi, hivyo anakuja kukaa hapa kwa siku kadhaa. Hivyo wewe umechanganyikiwa, yaani umesaliti na unamleta mchepuko wako ndani, umeshindwa kumtafutia sehemu nyingine hadi aje hapa kweli? Mara mlango unagongwa, ni Kiki anaingia. Ameingia na kumkumbatia Lichi huku akiongea kwa kibei, nimekuja kubadilisha mazingira kwa kuishi hapa sehemu tulivu. Una aibu, sishangai mume wako amekutupa kama takataka. Hauna kitu chochote wala hata nyumba, na mimi sio tabaka lako, hebu nipishe huko. Kwa hiyo Lichi umemwambia kuhusu mume wangu kuniacha na kuwa sasa hivi sina hela. Potezea kipenzi, hebu nikakuoneshe chumba chako cha kulala, nifuate. Miwa yupo anaangalia TV, akaja Kiki na kuchukua remote, anabadilisha chaneli. Mara akamwona Lichi anaondoka, akamkimbilia na kumwambia, kwa hivyo nilikuwa nafikiria vipi kuhusu sisi kupata chakula cha jioni usiku wa leo. Unajua siwezi. Kwa nini? Kwa sababu wewe sio mke wangu. Ndiyo, najua kuwa uko hapa, lakini sasa yeye ni mke wangu na tunapaswa kumheshimu. Nataka tu kukuonesha kuwa na kujali sana, na umeniambia mimi mara kadhaa kuwa unanipenda, lakini mambo yamekuwa sio kama tulivyopanga. Basi nitawahi kurudi tule pamoja, si unajua nakupenda. Miwa akanyanyuka na kuondoka zake. Kumbe Licha alivyokuwa anajimaliza kuongea hakujua kama Miwa yuko hapo. Kiki, ulijua mke wangu alikuwepo? Ndio nilijua. Kwa nini uliendelea kuuliza maswali hayo? Yeye tayari anajua kuwa tunalalana kwa kila mmoja. Kwa hiyo shida nini? Shida ni kwamba ndiye mke wangu Kiki. Mke wako, mke wako, mke wako. Au umesahau alikuwa mke wako wakati ulianza kulala na mimi miaka miwili iliyopita? Nina swali kwa ajili yako. Uko sawa? Inapaswa kukuuliza swali hilo kwa sababu unaonekana kuwa na wasiwasi zaidi juu ya jinsi anahisi kuliko mimi. Unaenda wapi? Mungu anajua tumefikaje hapa, na ninamaanisha kwenda mbele. Tutaona kwamba Mungu hana uhusiano wowote na hii. Kwa hii date nimefika mwisho.
Baby. Baby. Baby.
Kiki anashtuka zake na night dress, akapishana na Miwa akaanza kumwambia, niligundua jinsi unavyoniangalia wakati mwingine ukanifanya nigundue kuwa haufanyi vitu bora kwake, na maanisha haupati kitu kwake wala kumfanyi kuwa mwenda wazimu kama mimi. Miwa anamwambia Kiki, hauna aibu sana. Je, alikununulia vitu vingapi? Alikuchukua safari ngapi? Hakuna sehemu alikutoa auti, hakukupeleka mahali popote. Je, unajua kwa nini? Kwa sababu wanaume wanajua hauna thamani, na hivyo hivyo Ndio wanakutumia ipasavyo. Uko katika nyumba ya mtu na unatembea juu chini uchi, kweli watakufanyia kama vile ulivyo. Wewe cheap sana. Je, mumeo akukupata nje ya nyumba yako? Unasema nini Miwa? Umenisikia, najua yote. Hivyo tafadhali acha kufanya kama wewe ndio mwanamke anayestahili zaidi ulimwenguni. Tunajua nini wanaume wanataka kutoka kwako. Wanataka kukuonja na kukutupa. Na nina moja ya ushauri kwako. Wanawake wa taipu yako wao hutembea kwa neema na heshima, kitu ambacho haujui chochote. Usiku Miwa kalala, Licha akamfuata chumbani. Miwa akashtuka na kumwambia umepotea chumba au kitu gani? Ila bebi, nimekuja hapo kwa kuomba msamaha. Nimeshakusamehe, nenda tafadhali. Basi punguza sauti, majirani watasikia, sio vizuri. Nataka wasikie, maana wewe mwanaume ujiheshimu. Licha, ondoka chumbani kwangu, toka. Licha akaja kwa Kiki na Kiki alipomuona akamwambia mke wako amekufukuza, ndio umekuja kwangu. Sio jambo la maana hilo. Kikubwa nipo hapa. Wewe si unataka niwe karibu na wewe? Sasa Kiki akasema lazima amrushe roho Miwa.
Oh. Oh.
Okay. Reduce your thing, you know.
Mm. Oh. Oh.
Hey, stop it, stop it, stop it.
Oh.
Stop it.
Oh yeah, baby.
Can you stop it?
Yes, baby.
Stop it.
Stop what?
Stop it.
Is she not aware that we are sleeping with each other already?
Are you sick? Stop it.
Oh. Oh, baby. Yes.
Stop it.
Oh.
Stop it. Stop it. Shh, my baby's next door. Stop it.
Oh. Yeah.
You are sick.
Oh. Yeah, baby. Oh, Richard. Oh. Do it. Oh. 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 Oh, baby.
Miwa akaingia kwenye 18 za Kiki, akapata wivu na kumpigia simu Peter na kumwambia mke wako yupo nyumbani kwangu muda huu, tena kalala na mume wangu. Hivyo kesho naomba tukutane, tukusanye ushahidi wa kuwapeleka mahakamani ili tupate talaka zetu. Asubuhi Miwa kajiandalia chai, anakuja Licha na kuuliza chai yake iko wapi. Miwa anamwambia humu ndani naishi peke yangu, maana mume wangu ameshakufa. Hivyo siwezi kuandalia chai watu waliokufa. Unathubutuje kutuita sisi wafu? Na wewe nyamaza, umefukuzwa nyumbani kwa mume wako kama takataka bila kupata kitu. Na mlidhania sitojua kuwa mmeshirikiana kutoa mimba ili wewe Licha ulinde ndoa yako. Na wewe Kiki, hamna aibu kabisa. Miwa akanyanyuka na wote wakapigwa na butwaa. Inawezekanaje Miwa anajua siri zao? Licha amekuja kumuuliza vipi imekuwaje mke wangu anamfahamu kuhusu mimba, ila Kiki anasema yeye ajua amefahamu vipi, au anadhania amemwambia yeye. Isitoshe toka amekuja humu ndani kila siku wanagombana tu, hakuna amani. Ametoa mimba tatu kwa ajili yake Lichi, ameharibu ndoa yake ili aje kuishi naye, ila sasa hivi Lichi amepunguza mapenzi kwake. Lichi akamwambia hawezi kumwacha mke wake wa ndoa kisa yeye, na sasa hivi anamuona kama amechanganyikiwa, hivyo bora ampeleke Mirembe huko akili yake ikakae sawa. Maongezi ya Lichi na Kiki kumbe Miwa aliyarekodi. Anamwambia huu utatumika kama ushahidi mahakamani, tena pale Kiki aliposema ametoa mimba zako tatu na hii ndoa ujue imeshakufa tayari. Kama ndoa imekufa unasubiri nini humu ndani? Oh, kumbe ndio ulichokuwa unapiga hesabu niondoke humu ndani, eh? Basi mimi siondoki humu. Labda wewe umesahau nimekutoa wapi hadi hapo ulipofikia. Unadhani Kiki angekupenda enzi zako zile? Hebu ondoka chumbani kwangu. Miwa akakutana na Peter, akamuonesha ushahidi wote, maana ilishafikia mahali Kiki alimwekea sumu Peter kwenye msosi. Miwa akashangaa inawezekanaje anaishi na joka nyumbani kwake. Upande wa pili Kiki anafukuzwa kama mbwa na Lichi, mwanaume aliyemwahidi maisha mazuri, ndoa, upendo, ila leo anamsaliti. Ameharibu ndoa yake kisa Lichi. Isitoshe kachoropoa mimba tatu, ila Lichi msimamo wake ni kujenga upya na Miwa na sio yeye. Ila Miwa anakuja na kumwambia mbona na yeye ameshafunga vilago vyake, inabidi asepe, talaka hii hapa, asaini, akumbuke humu ndani hana kitu chochote zaidi ya nguo zake tu, hivyo afungashe asepe. Kiki amekuja kuomba msamaha, ila Peter anamwambia asimsogelee karibu, akae mbali kama ukoma. Miwa akamwambia ona sasa umepoteza kila kitu, ndoa, mume, nyumba, pesa, huna kitu chochote sio? Hata familia hauna, hivyo bora uondoke na usirudi tena hapa. Ulikuja nyumbani kwangu kuiba mali zangu, ila umeangukia pua. Sasa sikia, geuka nyuma na uondoke kwangu. Licha anapanga nguo zake huku akijilaumu kwa kuisaliti ndoa yake na kuendekeza tamaa. Sasa hivi kapoteza kote. Akashuka chini na kuagana na Miwa na kukiri ni makosa yake yote, maana imekuwa laana juu yake. Akaondoka na huku Miwa akimshukuru sana Peter kwa kumsaidia kila jambo, akamwambia muda wote anakaribishwa.
Mzigo unaisha, Miwa na kumbatiana na rafiki yake Efeti. Niambie umepata funzo gani kutokana na huu mzigo? Andika kwenye comment. Usisahau kesho muda na wakati kama huu.